Wakati serikali ikiendelea kuwataka wafugaji wote nchini kutoingiza mifugo katika maeneo yote yaliyohifadhiwa ili kulinda vyanzo vya maji, hifadhi za misitu pamoja na wanyamapori, makundi makubwa ya mifugo yameonekana kuvamia kwa kasi bonde la Kilombero, yakionekana yakila na kunywa katika ardhi oevu ndani ya bonde hilo. Hali ambayo imetajwa kutishia ustawi wa maji yanayotiririka katika mito inayojazwa bwawa la mradi wa umeme wa Nyerere. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, kamera ya Ayo TV imefanikiwa kuyanasa makundi makubwa ya ng'ombe yakiwa katika bonde la Kilombero yakila na kunywa pasipo shaka yoyote, hali ambayo imetajwa kuathiri shughuli za uhifadhi wa wanyamapori katika eneo hilo.
Maji yanayotoka hapa Ngapemba moja kwa moja yanakwenda mto Kilombero na baada ya hapo yanakwenda Stiegler's. Sasa makundi haya yamekwenda kukamua maji yote. Hapa tuliposimama enzi za nyuma kulikuwa kuna maji, tusingefika hapa. Lakini leo unaona maji yamejivuta kabisa yapo huko. Kwa hiyo kuna karibu mita 300 labda 400 maji yametoka kwa sababu ya mifugo. Nafikiri unajionea mifugo ilivyokuwa mingi. Hiyo kama unavyoona makundi yanaingia. Ndivyo ilivyo, na si hapa tu, ili bwawa lote limezungukwa na hizo ng'ombe. Tumejionea wanyama wametoweka. Kulikuwa kuna sheshe wengi sana, kulikuwa kuna nyati wengi sana, ya makundi mbalimbali yalikuwepo, lakini leo sheshe hamna, leo nyati hamna. Zaidi zaidi kila utakapoenda unaikuta hii mifugo. Kwa hiyo nachoomba serikali ilisimamie jambo kwa ukubwa sana. Mifugo itolewe ili bwawa hili likarudisha asili yake na wanyama wakarudi sehemu yake.
Baadhi ya wafugaji na wavuvi ambao ndio wahusika wa vitendo hivyo, nao hawakusita kuweka wazi msimamo wao wa kile kinachosababisha kuingiza mifugo ndani ya eneo hilo, angali wakijua ni makosa kufanya hivyo.
Tu changamoto kama kawaida, changamoto ya maji, maji hayapatikani, maji ndio yanapatikana bwawani. Kwa hiyo hata kama mifugo wanapatikana mlimani wanachunga, lakini ikifika hatua ya kwamba anahitaji kunyweshwa, hakuna namna, inabidi tu wayavamie kule, na wakati ni chanzo cha maji sawa, lakini watafanyaje kwa kuwa ndo maji hakuna? Pengine nafikia hatua kama masika kama hii ndo inasaidia, lakini ingelikuwa kiangazi mngekuta zaidi na zaidi, kwa kuwa maji hamna popote pale. Kwa hiyo ingelikuwa ni vizuri hata lile bwawa lingewekewa nani, lingewekewa tu angalau sehemu ya kwa ajili ya kunywesha mifugo, sio mbaya.
Ng'ombe ndizo zinazoharibu katika vyanzo hivi. Hii mifugo iko tu kando kando, kama mnavyoona nyumba zao ziko pembeni ya wafugaji. Si mnaziona hizo nyumba za bati zilizojengwa? Ni asilimia kubwa za wafugaji, kwa maana wanachungia bonde hili.
Wasimamizi wa bonde la Kilombero ni Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyama Tanzania TAWA. Je, wanazungumziaje hali hii?
Kwa kweli niseme pori tengefu la Kilombero ni eneo muhimu sana katika nchi yetu ya Tanzania na taifa kwa ujumla, hasa tukizingatia kwamba hili ni eneo lenye ardhi oevu. Pia limewekwa katika kundi la maeneo tunayoyaita Ramsar Site, kwa maana ya kwamba ni maeneo muhimu katika kutunza maeneo oevu, lakini yanayokuwa na rasilimali za viumbe mbalimbali, hasa aina ya ndege. Lakini pia hili eneo ni muhimu sana kwa sababu ni maalum kwa uhifadhi wa mnyama anayeitwa sheshe au tunamuita puku kwa lugha ya kigeni. Ni eneo kwa kweli kwa idadi ya puku ambao wanapatikana katika eneo hili linaongoza katika dunia hii. Katika eneo hili limekuwa likikumbwa na uvamizi wa hali ya juu, uvamizi kwa shughuli za kibinadamu ambao unahusisha mifugo, kilimo na makazi, lakini pia na uvuvi haramu. Sasa vyote hivi kwa kweli tumeweka mikakati ya kupambana navyo, kwa sababu kwa kuwa na uvamizi huu, kama nilivyosema, umuhimu wake katika ulinzi wa rasilimali za wanyamapori, lakini kwamba ni chanzo kikuu cha maji katika bwawa muhimu linalojengwa. Kwa hiyo kama TAWA tumeweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha tunadhibiti uharibifu huu, lakini kuweka hiki chanzo cha maji vizuri. Pori tengefu la Kilombero limewekewa mikakati mahususi kwa ajili ya ulinzi, na wao walione kwamba ni lenye manufaa. Lakini sasa wale ambao walikuwa wanajishughulisha na shughuli za kibinadamu ambazo haziruhusiwi katika eneo hilo waache kabisa, kwa sababu bila kufanya hivyo tayari watatiwa nguvuni na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Hata hivyo, siku chache zilizopita, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliweka wazi msimamo wa serikali dhidi ya shughuli za wafugaji kwa kuwataka wafuate sheria, kanuni na taratibu katika ufugaji wao.
Jana tumewaambia wafugaji waache kuingiza mifugo kwenye maeneo ya hifadhi kwa sababu wanasababisha migogoro mingi kwa mifugo hiyo kuishi na wanyamapori, alafu wanyamapori kutafuta eneo jingine la kuishi, wanajikuta kwenye makazi. Kwa hiyo tumewasisitiza swala la sheria, kanuni na taratibu lazima zizingatiwe katika kuendesha shughuli za kiuchumi ikiwemo na ufugaji.